Ndoa yataka moyo sio nyongo. Hizi ni kanuni 10. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Namba 1. Ili ndoa idumu, jitahidi miguu itulie nyumbani. Mama kutulia nyumbani yataka moyo. Baba kutulia nyumbani baada ya kazi yataka moyo. Jipeni moyo mtashinda. Namba 2. Chuki katika ndoa hujenga ukuta. Upendo katika ndoa hujenga daraja. Upendo ukisimama katika ndoa, ndoa inakufa. Kumpenda mwenzi aliyetaka kukuua kwa sumu yataka moyo. Kumpenda mke uliyemfumania yataka moyo. Jipeni moyo mtashinda. Namba 3. Uongo katika ndoa ni kama blanketi fupi. Ukilivuta ujifunike kichwani, miguu hubaki nje. Uongo mmoja tu watosha kutilia shaka kila ukweli utakaousema. Kuwa mkweli kwa kila kitu kwenye ndoa, na wakati hata kumpata mwenzako ulimdanganya yataka moyo. Lakini jipeni moyo mtashinda. Namba 4. Maombi katika ndoa ni sawa na kuendesha baiskeli kwenye tambalale. Ukiacha kupiga pedeli, baiskeli itasimama. Mkiacha kuomba, ndoa yenu itasimama. Kesheni mkiomba kwa ajili ya ndoa yenu. Kukesha katika maombi yataka moyo. Jipeni moyo mtashinda. Namba 5. Msamaha ni tiba ya ndoa. Kutosamehe ni sawa na kunywa sumu ya panya ili mwenzako afe. Samehe 7 mara 70 kwa ajili ya ndoa yako. Kumsamehe aliyekusaliti yataka moyo. Jipeni moyo mtashinda. Namba 6. Namba 6. Kupokea ujumbe wa simu na kwenda kuusomea chooni ni kumvunja moyo mwenzio. Jenga uaminifu wa kusoma kila ujumbe mbele ya mwenzako. Tena, ikiwezekana mpe kusomea kabisa, maana nyie ni mwili mmoja. Hii nayo yataka moyo. Jipeni moyo mtashinda. Namba 7. Ndoa ni kulindana na sio kuwindana. Ndoa ni kushirikiana sio kushindana. Ndoa ni kuhurumiana sio kukomoana. Ndoa ni kubebana sio kutegeana. Ndoa ni kutafuta pamoja sio kutafutana. Katika ndoa kila mtu asimame kwa nafasi yake na sio habari za haki sawa na demokrasia. Ndoa za kiharakati hazifanikiwi. Haya yataka moyo. Jipeni moyo mtashinda. Namba 8. Ndoa ni ya watatu. Wewe, mwenzako na Mungu. Usitamani ndoa yako kuwa kama ndoa ya jirani yako, ukidhani kila mfunguliapo mlango wa gari mkewe ni upendo. Kumbe mlango wa gari ni bovu. Kuishi bila kutamani maisha wengine yataka moyo. Jipeni moyo mtashinda. Namba 9. Ndoa ni kama mswaki. Usitamani miswaki ya nje ukaleta magonjwa ndani. Tosheka na mwenzako usije kuleta mabala nyumbani. Uaminifu katika ndoa wataka moyo. Jipeni moyo mtashinda. Namba 10. Maisha ya ndoa ni kuchukuliana kwa sababu tabia njema haijengwi kwa siku moja. Ukikuta mto umefurika usivuke haraka. Subiri kwanza. Vumilia tabia za mwenzako kwa matumaini kwamba ipo siku atabadilika. Mpe muda, maana mmetoka sayari tofauti. Subira yataka moyo. Jipeni moyo mtashinda. Naam, nitayaweza yote kwake yeye anitiaye nguvu. Wafilipi 4 mstari wa 12. Tafuteni kwanza ukombozi wa fikra na mengine mtazidishiwa, alisema Denis Mpagaze, mwandishi wa ukombozi wa fikra na wasomi huru gerezani. Lipia 10,000 akutumie vyote kwa WhatsApp. Udownload ujisomee. Udownload ujisomee. M-Pesa ni 0753 66 54 84. Shalom. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa